Kama anaweza kuja hapa tuongee na yeye kiutaratibu tu. Akikataa na hiyo maongezi tunaenda kuongea, mi naenda kuakiza moto.
Mm.
Okay. So ndio nilikuwa namwambia, unajua kuna kitu naona kimefanyikana kwake, lakini najua nashindwa kumwelezea.
Mm.
So sijui ni kuweka aje sasa.
Daktari
Mm. Mm.
Unajua nimekuambia nataka mimi tuongee kwanza na huyu bibi yako kwanza.
Mm. Mm.
Hata ukimpigia simu akikataa, mi niko na uwezo wa kumleta hapa mahali tuko.
Mm. Mm. Mm.
Mahali wewe unaweza sema uko free nimlete huko, anaweza kuja.
Mm. Mm.
Sijui kama uko sawa, mi nimlete akuje, ama kwanza nyinyi mpigie simu.
Mm. Tunaweza jaribu kumpigia simu.
Okay, kabla hujampigia simu, unajua kuna kitu nataka nikwambie.
Mm.
Ama kaa tu hapa kwanza.
Mm.
Director, acha atulie hapa kwanza.
Mm.
Unajua sasa kuna pesa yake imepotea.
Okay. Mm.
Na sijui nimwambie, nikimwambia naona vile ako. Hebu muangalie.
Jamaa yenyewe anakaa kuna stress kabisa. Tumempata hapo tu akiwa hivi
Unajua sasa hiyo stress ndio inafanya mi nikose kumwambia. Unajua kuna pesa yake imetolewa kwa bank.
kwa bangi yake.
Kwa banki yake.
Daktari, unajua kitu mzuri, unajua ni kama unataka kumsaidia na itabidi tu umwambie juu tuwezi kosa kumwambia kama uta
Lakini unajua na sasa hiyo nikienda kumwambia hivyo ni kama atastuka sana. Unajua sasa hiyo ona vile ako na stress.
Lakini si unaweza mwambia tu, na kama tena bado unaweza fanya kitu manze umrudishie, unajua tuta appreciate manze. Unajua sisi tunafanya kazi hapa hivi.
Na sasa wewe mwenyewe unajua watu wengi pesa zao zimepotea na zinarudi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yeye mbona sikose kurudi?
So mwambie tu, lakini sasa unajua sasa kuongea kwake, unajua yeye aliniambia mimi nikuite, mimi nimefanya venye nimefanya, na uzuri ndio umempata tu, tuko naye hapa. Tujaribu tu kumsaidia, ni ndugu yetu. Unajua madada zetu wenye wako Kenya sasa wameanza kuchukua hiyo opportunity kwanza kunyanyasa watu wenye wako maybe nje, na hata kwenye wenye wako hapa Kenya anafanya hiyo tabia. Mm.
Okay.
Mm.
Mimi sina budi, acha tuende tumwambie na tamuelezea kiutaratibu.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Ah.
Eugene, bro. Uzuri wewe ni mwanaume, wewe si mwanamke mwenye unaweza. Acha tutakusumbua tu bro, simama tu kuja hapa hivi. Kuna kitu yenye daktari anataka kuambia.
Oh, unajua kuna vitu nilikuwa najaribu kuangalia hapa lakini nishamaliza.
Mm. Mm.
Yeah. So mm,
Kijanangu, najua
mm,
hii kitu imenisumbua nikwambie ama nisikwambie.
mm,
Nikikwambia utakuwa tu comfortable. Najua wewe ni mwanaume na wewe sio mwanamke.
mm,
Kuna kitu ambayo imekufanyikia lakini sio mbaya sana.
mm,
Hiyo ni kawaida ya mwanaume.
mm,
So sijui kama uko na ATM zako zote hapa.
mm. Wacha tuangalie. Lakini najua hii ni ngozi bwana. Eh,
Mm.
ukiangalia hapa
Mm.
haya ya.
Usitafute sana.
Imagine sina ATM yoyote.
Usitafute sana.
Hakuna ATM yenye iko available for now.
Haya. Funika tu nikwambie nilikuwa nakwambia. Juu saa hii hakuna ATM zako hapa zimechukuliwa na kuna pesa ilikuwa kama, hebu niweke tu mkono yako hivi nikwambie. Nyorosha tu uweke mkono tu hivi.
Iko sawa.
Usikunje kidole sana. Naweka hivi, iwezi simama hivi.
Hii inasimama
Haya. Hii ATM yako ilikuwa na 3.5
kweli.
na kuna pesa imetolewa ndani
Imetolewa
kwa hiyo ATM yako, kwa akaunti yako. Unaweza jiangalia juu uone 500 imetolewa.
of course, of course unajua
Half a million.
ni mtu mmoja peke yake ndiye anajua pin yangu na ni yeye peke yake ndiye anaweza access hii account kwa sababu Hata hiyo pesa ni yeye mwenyewe ndiye amekuanga akitoa pesa hapo ndani. Wakati wenye nilikuwa namtuma kama kufanya shopping, but ATM nimekuwa nayo. Hata kitu yenye inanishtua ni vile sioni hiyo ATM.
Okay, ATM yenyewe yeye ndiye amechukua ameenda nayo.
But sasa
Sasa hivi half a million imetolewa.
So anatoa hiyo pesa.
that's what I'm wondering.
Ndio nimekwambia kijana yangu sijali. Najua wanawake ni wale wale na hawa wanawake tuko na wao. So mwanamke anaweza kufanyia kitu yoyote, nimpatie. Siku ya kwanza ulimpatia kwenda kufanya shopping na kumpatia pin. So time wakati umelala akachukua wallet yako akatoa ile banki iko na pesa akachukua, na sasa hivi anaendelea kutoa pesa, lakini kufika sasa hivi ametoa half a million.
We?
So
Is it possible for you, Mr. Eugene, labda uangalie using the short code for your bank
Maybe acha tujaribu kulogin hapa.
Mimi
ama login?
Ndio najaribu kulogin hapa kwa hii account.
we? Naitwa pesa. Wanawake na pesa jameni. Tamaa inafanyanga mna lose vitu mingi manze.
ndio nilisikia hapa director alisema yeye mambo na wanawake,
Ah, mimi na mambo na wanawake hata nikae peke yangu.
lakini acha nikwambie, najua mwanamke saa zingine kufanya huwa wewe unaonekana unaitwa mtu,
Unaonekana kuwa mtu. Lakini sasa kama ndio kuitwa mtu na ndugu yetu ndio sasa ameanza kupoteza.
lakini
Si sasa hii ataitwa nini?
najua hujui mwanamke mwenye unaenda kuona ako aje. Najua sio wote huwa hufanana.
Jaribu kuangalia.
Mm.
Naona tu banki yenye imetolewa pesa ni hiyo hiyo ndio imetolewa pesa.
Mm.
Yeah. Naona hapa imetolewa. Ni kweli? Naona kuna pesa imepunguka hapa.
Wallahi kuna pesa imetolewa hapa bro. Kuna pesa imetolewa hapa kwa bank.
Naona hapa kuna pesa. Actually ni 500,000 ndio hii imetolewa hapa.
Ndio hii hapa daktari. Daktari.
Naona imekuwa na ni kama waliitoa, walikuwa wanajaribu kuituma ikakataa, kutuma kwa nini nyingine ikakataa, ndio sasa wakatoa.
Kwa akaunti nyingine eh.
Naona ni kweli imetolewa. Na unajua hata sikuwa nimeangalia kwa sababu hailetangi ile notification.
So lazima login.
Lazima ni login.
Mimi mambo ya pesa hapo sijui.
Ndio nilikuwa nakwambia pesa yako imepotea na kijana wangu,
Mimi hata
so mi nakupa moyo, ukaze moyo, kuwe ngumu na kila kitu itakuwa sawa.
Bro usilie. Usilie, kila kitu itakuwa tu sawa najua.
Huyu mke wako hizo pesa atarudisha. Mi nitaenda nifanye kazi na hizo pesa atarudisha. Na kitu moja nilikuwa naomba, mpigie simu kabla sijaenda kufanya mambo yote, ama kabla sijaenda kuakiza moto, kama anaweza kuja hapa tuongee na yeye kiutaratibu tu. Akikataa na hiyo maongezi tunaenda kuongea, mi naenda kuakiza moto. Mi nilikuwa naomba tu mpigie simu,
Sasa
Nisaidie namba yake, najua haiwezi chukua namba yako bro. Nisaidie tu namba yake, tujaribu kupiga tuone itakuwa aje.
najua hiyo namba ingine inasumbuanga, lakini hebu jaribu kupiga hii.
Sawa. Mpigie. Ah.
ama atachukua namba yako,
Namba yangu ako nayo, ndio maana nimempigia na namba yangu pia. Ako nayo anaijua. Ah bro.
Achukue simu.
Tuwa simu achukue yako. Hebu jaribu kumpigia mwenyewe. Jaribu kumpigia mwenyewe. Jaribu kumpigia ndio tuone kama atachukua ama. Wanawake jameni.
ama kijana wangu umechanganyika mpaka namba imepotea.
Najaribu kupiga.
Ndio nimekwambia ujikaze kama kimwanaume. Najua mambo ya siku hizi wanawake.
Kwani umeblokiwa ama?
Nasikitika, nambari uliyopiga haitumiki.
Ama hii namba ingine?
Kuna hii namba, hiyo ndio namba yenye anatumianga sana.
Hebu piga hiyo namba umenipea sasa hii.
Acha nimpigie hii namba yenye ako nayo, hii yenye anatumia saa hii.
Piga. Hiyo namba ingine ilishaenda off. Ama ndio inafanya mabiashara. Tuweke loudspeaker. Useme daktari. Inabidi tumefanya maneno bana. Mimi mwenyewe nimempigia namba yenye anajua yangu ya kazi. Hachukui.
I hope so atachukua namba ya mzee wake.
Wanawake, umenimute hapa sisikie nikiongea niongee vibaya pia.
Nimemute.
Wanawake mnatakanga aje jameni? Acha mimi niendelee kukaa soko. Acha kama hata mimi ni kitunguu, acha niendelee kukaa tu huko. We. Yaani 500 ishaenda. Hope ijatumika daktari.
The mobile you're calling is not responding.
Sasa hivi ni kama kuna kitu anataka kufanya.
Airtel, jambo.
Ashike simu.
Sasa hivi kuna kitu anataka kufanya, lakini hiyo pesa ametoa hiyo yenye imebaki kwa akaunti yako, nitamfunga hawezi toa tena. So itabidi ujikaze na mimi nitafanya mambo yangu, nitakutana na yeye, muongee na yeye, kama atakubali kukurudishia hizo vitu zako zote atakurudishia. Akikubali kukupatia akupatie, akikana mimi niko hapa nikusaidie, na hizo vitu zitakuja hapa, wewe mwenyewe utaona.
Daktari, unaweza nisaidia at least hii account hata kwa sahii isikuwe able yani asiweze kuaccess sasa kutoka sahii.
Sasa hivi nitaenda ni
Na bro wewe mwenyewe huwezi badilisha pin.
Okay, unajua kwa sahii sinaona sina kadi yangu na hiyo lazima niende kwa bank.
Oh, lazima uko na kadi.
Siwezi badilisha using my phone.
Nimeelewa.
Hiyo ni lazima niende niekewe kwa machine pale ndio nibadilishe.
Ubadilishe. Oh.
Kwa hivyo sijui kama tunaweza, na siwezi block kwa sababu nikiblock inamaanisha nimeblock mobile banking. Siwezi block ATM na ameenda na kadi. Sasa hiyo ndio shida hapo sasa mahali penye iko. Lakini daktari, kama unaweza nisaidia hapo.
okay. Sasa hivi nitakusaidia ile pesa ameacha ndani, hata access kitu yoyote kutoa. Atakuwa na hiyo yenye alikuwa ametoa half a million, hizo zingine hataweza kutoa.
Bro, usilie. Unaweza kaa chini bro. Acha tu tumweke akae chini. Usilie bro. Kaa tu chini.
Mambo.
Ndio nakwambia sasa hivi vile tunaongea na wewe, hakuna tena pesa ingine utaenda kutolewa. So utanipatia ladi, mimi niende nifanye mambo ili tuweze kumpata kuja hapa.
So ni sahi sahi ama unaonaje?
Sasa hivi juu hawezi chukua simu na mimi nitafanya kazi kufika kitu kama kesho.
Tulikuwa tunaomba tu daktari akuje hapa saa hii. Kama inawezekana, naomba tu tafadhali akuje tu hapa saa hii ndio asijione kuwa mjanja sana. Unajua maybe mahali penye yako, maybe akikula hiyo starehe anadhani ni mjanja zaidi. Tafadhali tu tunakuomba.
Endelea kuongea na yeye, acha nifanye mambo yangu, nitarudi hapa niwaambie.
Sawa. Ndugu yangu, unajua mi si ati nakataa wanawake kwa ubaya. Mi mwenyewe nimekuwa nikifanya hizi vitu na najua stories zinatokeanga after all. Mtu mwenyewe anajifanya ni mzuri kwako, end of the day anakumess. Anakuja na kuchanganya akili, mwisho wa siku anafanya mambo yake. So wewe kuwa tu na moyo, as long as daktari ashaingilia kati. Na mimi unajua mimi nimeomba daktari sana bro. Ndio akuja hapa leo. Mimi unajua si ati ni wewe peke yako. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakini reach out. Niambia bro, tusaidie tu tafadhali manze, tuko na hivi na hivi. Daktari arespond. Lakini kama amekuja saa hii, kuwe tu na 100% sure kila kitu yako utapata. Kila kitu yako utapata. Na usikuwe na ile moyo, nilikuwa tu na ile moyo yako, ile moyo yenye nasikianga wanajeshi uko nayo. Kuwa tu na ile moyo yako ya kazi na kila kitu hope itakuwa sawa. Mimi tu ndio kitu nakuombea mazuri pia. Usitenze hapa hivi ukisema tu oh, uweke sijui nini kwa hapana.
Ni mwanamke mwenye ulikuwa umeamua kuwa mwanamke wako, na kama ashakufanyia hivyo bro, unajua mimi si Mungu nitakuahidi nitakufanyia hivi, lakini daktari kama ashaingilia kati, najua atakufanyia, atakusaidia. Mwacha afanye mambo yake, tuone nini ita happen manze.
Director, najua umenisukuma sana.
Yes.
Nimeenda kufanya mambo. Sasa hivi tunaongea, ako njiani kuja.
We, hiyo ni maajabu.
So kijanangu,
Mm.
usikuwe na mambo yoyote.
Mm.
Sasa hivi ako njiani, tulia, usikie atakuja atakwambia nini. Sasa tutamuongojea na wewe hapa, tusikie ako na jambo lipi la kukwambia.
Sawa sawa.
So guys, manze mimi sina kitu yote ya kuongea manze. Acha tungoje hapo hivyo. Tungoje anaitwa BECCA. Tumngoje manze na mzidi manze kusubscribe manze, muendelee kushare manze, muendelee kucomment manze, mkitupea pia morale, muendelee kutuombea bana. Unajua hii kazi pia si rahisi. Unajua BECCA anaweza amua aende atufanyie kitu, lakini uzuri tuko na daktari hapa bana. Tuko na daktari na tunaamini kila kitu. Hata akienda akifanya vitu zake huko na si atu tunamnyanyasa ama ni nini. Afisa amesema hataki kuonekana kwa kazi nyingine hapo nyuma, sijui ni kazi gani anafanya hapo bana. Hataki kuonekana kwa kamera bana. Amesema
Kuna shughuli nilikuwa nashughulikia.
Kuja basi umalizie bana ndugu.
Kuna kitu kuna
Sema tu unajaribu kulocate Bella, BECCA.
so unajua si lazima tuseme.
Sema tu tuko pamoja kushirikiana tusaidiane mazee.
Si lazima tulikuwa okay, nilikuwa najaribu kumlocate sababu namba yake iko off, but nimeangalia imezimiwa Kangemi. Huko ndio imezimiwa, but kila kitu itakuwa fit. Bro, tuamini daktari sababu umeongea na daktari, daktari atakusaidia na mambo iwezi enda vibaya.
Hii sidhani.
Venye amekuambia tu, kama amekuambia itaenda hivi na hivi na hivi na hivi, hata kama ita take time, sababu unajua lazima ako na kazi zingine, na pia kila mtu anahitaji usaidizi wake, so wacha tu hope the best, kila kitu itakuwa fiti na either BECCA tutajua venye ataandoliwa. Bora tu kitu yenye tunaitaka hapa ni mali yako ipatikane, hata kama ni Ukambani. Mi kwetu ni Ukambani, lakini sasa sijui ni wapi, sababu naanza kwetu ni Ukambani, but si, nyumba inasemekana iko Ukambani, sasa huwezi jua iko wapi, but through daktari I think atatuelezea nyumba iko pahali fulani. Tukishajua mi niko hapo, sababu si Ukambani ndio kwetu. Hata kama ni Kitui, hata kama ni Makueni, hata kama ni Machakos, lazima utafika na kila kitu itakuwa fiti. Vitu hizo vitu zingine zote tuamini tu, kila kitu utapata na mali yako utakuwa nayo before urudi, sababu kitu yenye tutafanya hata kama ni kuongea na daktari aharakishe hii process, sababu si unakumbuka huyu jamaa ako na one month, hata si one month tayari, si masiku zishaendaenda.
Nimesema tena. Nafaa aende hata alikuwa ashaenda. Ashaanza kuendaenda ya.
So hizo siku zenye zimebakia tuone venye itakuwa, na actually tukipata usaidizi itakuwa best.
Manze. So guys, manze sina budi kumalizia pale hivyo manze. Acha tumungoje manze vile daktari amesema. Tuendelee kuombeana mazuri, tuendelee kushare hii video, tuendelee kucomment manze. Yaani sijui nitawaambia nini manze. Mimi nawapenda manze.